Karibu tena mtazamaji wetu wa Fahamu Zaidi Online. Leo tunajifunza kuhusu mfumo wa jua na sayari zake zote, pamoja tukifahamu zaidi miezi iliyopo katika sayari hizo. Uwepo wa mfumo wetu wa jua na uhuru tulionao katika sayari yetu ya dunia inatufanya tushangae na kuona maajabu, kwa kuwa tumekuwa huru kiasi cha kwamba tunajiuliza na kuchunguza maswali mengi sana, ikiwa ni mwanzo wa kutokea mfumo wa jua na mwisho wake ni upi. Tumekuwa tukibaki njia panda katika maswali hayo. Nikukaribishe wewe sasa, kama ndo mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe kujiunga pamoja na sisi, na ili uweze kupata vipindi vyetu, tafadhali bonyeza ile alama ya kengele ili usiwe unakosa kipindi hata kimoja. Na sasa tuanze kipindi chetu mara moja. Baada ya kufanya uchunguzi wa muda mrefu, lakini tunapata matumaini katika uchunguzi unaoendelea ambapo hatujui mwisho wake lini wa kupata majibu hayo. Tunatumia njia kuu tatu za uchunguzi wa vitu, ikiwa ni pamoja na njia za hisabati, fizikia na chemistry kwa ajili ya kuelezea mwanzo wetu na mabadiliko yaliyopo. Katika video hii tutasafiri kwa kiasi angani tukienda kuchunguza na kufahamu mfumo wa jua kwa ujumla, kutafuta jinsi gani jua letu limetokea, pia kufahamu kuhusu sayari zenye hazina na kujua kuhusu asteroidi, pia kujua kuhusu sayari kubwa zenye gesi na pia kujua kuhusu sayari kubwa zenye barafu na kujua kuhusu sayari ya Pluto, na zaidi kujua kuhusu mawingu yaliyopo kuzunguka katika tabaka zote tatu na kupata mfumo mzima wa jua. Katika ubinadamu tumekuwa tukifikiria kuhusu kufahamu anga letu kwa muda mrefu na kufanya majaribio mbalimbali ambapo hayajaweza kutimiza ndoto zetu. Tumejaribu kufikisha hatua zetu katika mwezi. Mpaka sasa ni miaka 50 imepita. Tumejiongeza sana na kupanua wigo wa kuhudhuria katika baadhi ya sayari kwa kutumia vyombo vya kisayansi, ambapo vimeendelea kutuma majibu baadhi ya maswali yetu na kutambua kwa kiasi kuhusu vitu vyote hivi vimetokea wapi na ni kwa jinsi gani mfumo wa jua umetokea na kuweza kuweka sehemu ambayo ina uhai na viumbe wanaishi. Katika miaka bilioni 4.5 iliyopita, wingu kubwa tena kubwa sana lenye mkusanyiko wa gesi na vumbi ambalo linaitwa nebula ilipoteza mwelekeo baada ya kuyumba kwa gravity, yani tunazungumzia kani, hivyo kusababisha nebula kuzunguka na kutanuka na kutengeneza kitu kama sahani ambayo ilikuwa katikati na kutengeneza kitu tunachokijua tunachokiita jua. Jua ni nyota ndogo ya moto yenye rangi ya njano ambayo ipo katika mfumo wetu, ambapo kani yake imezifanya sayari kuwa katika mfumo kulitegemea jua. Jua limetulia sehemu moja kutokana na uvutano uliopo baina ya gesi zilizopo ndani yake na uzito wake na kani kwa ujumla, ambapo inakadiriwa kuwa katikati kwenye jua kuna joto la sentigredi milioni 15. Kama zilivyo nyota zingine, jua linatoa joto lake nje kwa njia ya miale, ambapo kama itafika wakati wa kufa kwa jua litakuwa kubwa Zaidi na kujaa hadi kuimeza sayari ya Mercury. Mercury ni sayari ndogo zaidi katika mfumo wetu wa jua. Inazidi mwezi wa dunia kidogo sana. Pia sayari hii ina hewa ya oxygen ambayo inaifanya sayari hii kuwa na joto la sentigredi 430, kiasi ambacho ni kidogo sana kulinganisha na sayari ya Venus. Venus ni sayari ya miungu, ni sayari ambayo inakaribiana sana na ukubwa wa dunia, ambapo tunaweza sema ni pacha, lakini Venus ipo mbali na katikati, na katika anga la sayari hii kuna hewa nzito na yenye sumu ambayo ina gesi ya carbon dioxide na wingu lenye rangi ya kijivu ambayo ni sulfuric acid ambayo inaleta madhara ya greenhouse. Na sayari hii ndiyo sayari yenye joto kuliko sayari zote katika mfumo wetu wa jua. Pia ndiyo sayari ambayo ina siku ndefu, ambapo siku moja ya Venus ni sawa na siku 243 za dunia, kwa sababu wakati sayari hizi zingine zinazunguka jua kwenda kulia, Venus yenyewe huwa inarudi upande wa kushoto. Katika sayari tatu ambapo ndiyo inayoruhusu viumbe hai kuishi, sayari yetu pendwa ya nyumbani, Dunia, ambayo ina kinga ya ajabu ambayo inalinda viumbe vyake juu ya anga. Takriban miaka bilioni 4.6 iliyopita, inasemekana kulitokea anguko la sayari kubwa ambapo zilisababisha kutengenezwa kwa mkusanyiko wa theluji nyeupe ambayo iliganda na kubaki katika ukaribu wa dunia, na hivyo leo tunaiita mwezi. Katika historia ya kijiolojia inasema kulikuwa na sayari pacha sawa na dunia ambayo ilikuwa na uwezo mkubwa wa uwezo wa kuwa na viumbe hai ambayo tunaiita sayari ya Mars, ambayo ni ya nne katika mfumo wetu wa jua. Sayari hii ambayo ni ya mwisho katika mfumo wetu wa jua wa kuruhusu uhai tena, hata kama kwa sasa inaitwa sayari yenye jangwa. Hata hivyo, sayari hii ndipo zilipotumwa rovers ziende kuchunguza ardhi ya sayari hiyo, ambapo imegundulika sayari hiyo ilikuwa ni yenye maji na mimea ambayo ilikwisha kukauka, ambayo imeifanya sayari hiyo kukauka, na hivyo ndiyo picha ya mwisho kutumwa huku duniani baada ya rover iliyotumwa mwaka 2021 mwezi wa pili tarehe 19. Baada ya sayari ya Mars, kinachofuatia katika mfumo wetu wa jua ni magimba ya mawe madogo na makubwa yaliyozunguka kama mkanda kuzunguka au kutenganisha sayari nne kutoka katika mfumo wetu wa jua. Asteroidi hizi ndizo zinazotupa mfano wa jinsi uundwaji wa mfumo wa jua na sayari zake kwa ujumla, japo sio rafiki sana kwa sababu asteroidi zingine hutoka katika orbit yake na kuangukia katika sayari. Tukiangalia pembeni tunamkuta kaka mkubwa Jupiter ambaye ni sayari ya tano katika mfumo wetu wa jua. Ni sayari ya kwanza kuwa sayari yenye gesi na kubwa kutoka kwenye jua, ikilinganishwa na mara mbili zaidi ya sayari zote zikiunganishwa. Jupiter inazungukwa na wingu la amoni na maji baridi, ikiwa ni hewa ya hydrogen na helium gas, na ndiyo sayari pekee yenye miezi 75. Mmoja wapo ni Europa, mwezi ambao una bahari ya barafu na unaruhusu uhai. Sayari ya sita kutoka katika mfumo wetu wa jua ni sayari ya Saturn, sayari ambayo ni sayari ya pili yenye gesi na kwa ukubwa. Ilipewa jina hilo kutokana na miungu ya Warumi, kutokana na kuwa ndiyo sayari ya pekee yenye ringi iliyoizunguka yenye kuvutia sana na kuifanya sayari hiyo kuwa tofauti katika mfumo wa jua na ina gesi kama sayari ya Jupiter. Saturn ina miezi 53 inayojulikana, ikiwa mmoja wapo ni Titan, mwezi ambao unaruhusu uhai pia.
Sayari ya saba ni Uranus, sayari kubwa na yenye barafu iliyogundulika kwa darubini na mwanasayansi William Herschel ambaye aligundua sayari hiyo mnamo mwaka 1781. Pia sayari hii huzunguka kwa upande, hivyo husababisha barafu kuyeyuka na kutiririka maji ambayo yana amonia na methane katika anga lake. Ina gesi ya hydrogen na atomic helium na kiasi kidogo cha methane. Uranus ina ringi zinazojulikana 13 na ina miezi 27. Kuitazama lazima uwe karibu. Sayari ya nane iliyopo mbali na kutoka katika mfumo wa jua ni Neptune. Sayari hii haionekani kwa macho na ni sayari ya kwanza kugundulika kwa hesabu bila ya kuonekana yenyewe. Sayari hii kukamilisha mzunguko wake kujizungusha yenyewe inatumia masaa 60, ambapo ndiyo siku moja kwake, na inazunguka jua mara moja kwa mzunguko wa sayari ya dunia izunguke jua mara 165 na ina miezi 49, ambapo inaonekana inaruhusu uhai, na hapo inaonekana sayari ya Neptune ndiyo mwisho. Ukiachilia mbali sayari ya ndogo ya Pluto ambayo ni haina vigezo vya kuwa sayari japo ina miezi 5, na mwezi mkubwa ni Charon ambao unashabiana na sayari ya Pluto na kuzunguka kwa pamoja. Uso wa Pluto ni wa baridi kiasi cha sentigredi hasi 238, ambapo inaonekana kuwa na anga la bluu na milima mirefu na barafu inayodondoka ni ya rangi nyekundu. Kwa sababu Pluto ndiyo ya mwisho na inaonekana inakosa joto la kutosha kutokana na kuzibwa, kukingwa na sayari kubwa zilizoizunguka, tabaka la mawingu na mchanganyiko wa asteroidi kubwa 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 kama milima, ambapo inaonekana hakuna kitu kingine zaidi ya tabaka la tatu zinazoonekana katika mfumo wetu na zaidi huko nje hatuwezi kujua. Kwa leo hapo ndipo mwisho wa safari yetu kuzunguka na kutambua mfumo mzima wa jua letu na sayari zake. Je, umependa video hii? Kama ndiyo, basi ni sapoti kwa kulike, comment, subscribe na share kwa marafiki, ndugu, jamaa na pia wajifunze nasi kwa pamoja. Naitwa Ezra Robert ambaye nimekuwa rubani wako leo mwanzo wa safari hadi mwisho. Natumaini umefurahia. Kama una swali usisite kutuandikia katika comment. Pia jiunge katika grupu langu la Telegram kwa mawasiliano zaidi ili uweze kuungana na mimi. Asante na bye bye. Hadi wakati mwingine tukutane katika kipindi kinachokuwa kinafuata.